Kwa hiyo hazina kazi. Muda mrefu sana situmiaji umeme hata kuuza majirani zangu. Jirani yangu pale.
Naomba twende mama Twende, twende, twende.
Muda wa 12,000 na
Sawa, twende kwenye gari.
Muulize ni
Kwa sababu ungetoa basi vielelezo hivi. Ungetoa vielelezo.
Hamna.
Ungekuwa
ITV ilifika katika tukio hilo na kushuhudia askari wa jeshi la polisi pamoja na maafisa wa Tanesco wakikimbizana na watu waliotimua mbio kwenye mashamba ya migomba baada ya kukutwa na makosa ya kuiba umeme, na hali ilikuwa hivi.
Na tumewakamata watu kadhaa, ni wachache tu katika wengi ambao hatujawakamata, lakini wapo wengine ambao nao wanaendelea na mchezo huo huo na tutawakamata tu, kwa sababu hili zoezi kama nilivyosema awali ni endelevu, tuna hakika tutawakamata tu.
Mhandisi mkuu wa udhibiti na mapato Tanesco makao makuu Posheni Mwansenga amesema mbali na wizi huo pia wamegundua uharibifu mkubwa wa miundombinu ya umeme ambayo inaweza kusababisha hatari kwa uhai wa binadamu.
Na tumebaini kwamba hawa tu si kwamba ni wezi wa umeme, ila ni wahujumu, wanahujumu miundombinu, kwa sababu kwanza wanavyounga umeme ni hatari, ni hatari kupita kawaida. Mimi niseme hivi, kama bado madhara hajatokea, afadhali waache, kwa sababu ni madhara makubwa yatatokea na wanaweza kuwa watoto hata watu wazima.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Siela Sing'isi John Nko amesema kuwa anajua kuwa kuna watu wanaoiba umeme kwa kuwa hana utaalamu wa umeme, lakini sasa ameshajua serikali ya kijiji italisimamia swala hilo.
Kwamba wizi, sijui kama sikujua kwamba kuna waizi wanaoiba umeme, sababu wizi wa umeme wanatakiwa watu wenye utaalamu wa Tanesco, watu wa Tanesco ambao wana utaalamu. Kwa ajili yenu nimeshagundua kwamba kuna tatizo hilo na nitawatangazia wananchi kwenye mkutano utakaofanyika siku ya Alhamisi.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Siela Sing'isi, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.